Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana hapa katika hii picha ambayo imeweza kupostiwa ya Zuchu katika unnatural beauty wake, kama ambavyo ya kila siku aga anajikubali kweli kweli, anatupostiaga picha ambazo hazina makeup, picha ambazo hazina filter, anajikubali, anajiamini kwamba yeye ni mzuri, yeye ni mrembo. Kwa hiyo ya vitu kama hivyo. Sasa hapa hiyo picha bwana, baada ya kupostiwa, comment za waja zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho Zuchu kaweza kukiposti. Huyu akaja akasema kwamba jamani, tuacheni masihara, Zuchu ni mzuri bwana, ni mzuri kweli kweli, rangi yake inavutia. Huyu akaja akasema yes, Zuchu she is so beautiful. Yakaja akasema hapa, si ndio wanasemaga kwamba unaposema Zuchu alafu tena usije ukasema she, unaona bwana. So hapa anasema Zuchu she is so beautiful, kata alikuwa anatakiwa tu kusema kwamba Zuchu is so beautiful. Yakaja akasema kwamba hapa nitakuwa nawafundisha fundisha jamani wabongo wenzangu, kwa wale ambao Kiingereza jamani hatukijui vizuri, kwa hiyo mtakuwa mnapitia pitia hapa kwangu teacher. Mimi natoa huku Instagram na mimi nawaletea kama ilivyo, au sio? Maana mwenyewe hata sijui Kiingereza vizuri. Yakaja akasema kwamba hapa Bongo bwana, ukiwazidi watu kipato basi jiandae kwa chuki zao, matusi na kila kitu. Angalieni comment, alafu wao wanajiona wazuri kumshinda Zuchu wakati pesa hata hawana. Unaona bwana kwamba hapa Tanzania bwana, of course ukisha kuwa maarufu au ukisha kuwa na pesa, jiandae kwa matusi sana, matusi ya watu, kejeli za hapa na pale na nini na vitu kama hivyo. Basi vinakuwaga ni vingi kweli kweli. So huyu hapa anasema pesa na umaarufu vinaweza vikasababisha watu wakawa wanakutukana na vitu kama hivyo. Yakaja akasema kwamba kazuri kweli na kanajikubali mno. Yakaja akasema Zuchu ni mrembo bwana, kwa sababu kwamba kuna anasema kwamba kama bulicheka panda panda fulani hivi. Sijui ana maana gani jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri, hana mambo mengi. Kwa sababu kwamba huyu yuko chini sana kwenye sura, shape, yani yuko down kabisa kwa wanawake wote wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba da Zuchu wangu mzuri, kwa sababu kwamba ni karembo for sure. Yakaja akasema Zuchu I love you. Yakaja akasema usitulazimishe bwana, wewe ni mbaya tu, haipingiki, una sura ya babako. Yakaja akasema kwamba mashavu yamemkaa kama anakosha koo, kwa sababu kwamba ni mbaya bwana, kwa sababu kwamba jamani, huyu ni mtoto mzuri sana huyu ni mtoto mzuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba pua yake pua mashallah kama Mnyakyusa vile. Huyu akaja akasema Wanyakyusa walivyo na mapua makubwa we. Huyu akaja akasema kwamba nakupendaga tu bure mimi, kwamba nakupendaga tu bure mimi, hunaga mambo mengi, unajikubali ngozi yako, hata mikucha hubandiki. Anasema kwamba sasa wewe ndo mwanamke wa kweli, maana unajikubali maua yako aisee Zuchu. Yakaja akasema natural. Akaja akasema kwamba ila kipulilo hicho hatari. Kipulilo sijui ndo kinini. Yakaja akasema acha unafiki wewe bwana, Zuchu ni mbaya. Kasa kwamba bila Zuchu jamani mnaumwa wa Mbeya. Yakaja akasema kwamba ila comment za watu naweza sitaki kusema uongo au basi, kwa sababu kwamba vimacho tu vinaniachaga hoi, kwa sababu kwamba nikajua kiatu cha ndala. Yakaja akasema huyu ndio Zuhura sasa. Yakaja akasema mbona kama anaumwa matezi. Yakaja akasema kwamba Black Beauty. Ila akasema kwamba ila ana sura, kwamba ila ana nyusi nzuri, okay. Yakaja akasema pacha wazuu, kwa sababu kwamba akaanza kujichubua. Yakaja akasema pia kwamba usingizi gani tena wa Diamond. Yakaja akasema Zuchu ana macho mazuri, kwa sababu kwamba mbona kama ana sharafu puani akazinyoa. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndio maana Diamond Platnumz kagoma kabisa kumtambulisha media zote ni mapenzi, kwamba kumtambulisha media zote ni mpenzi wake kwa Diamond Platnumz. Anasema kwamba mdomo wake zaidi ya jamani, huyu alichokiandika ni nini?
Ndio maana Diamond Platnumz kagoma kumtambulisha media zote ni mpenzi wake kwa mdomo wake. Zaidi ya kumshikashika viziwa bila kumpa heshima. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, kumbukeni pia na kumpongeza, alifikisha 3 million subscribers. Yakaja akasema kwamba kakomaa. Anasema kwamba kama nyama ya kiko. Yakaja akasema kwamba ila jamani watu ni wanafiki humu. Yakaja akasema huku dada ni kujaribiana. Anasema kwamba maana pumbavu zetu wanaume. Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba unataka wenzio jamani wapate dhambi bure Zuchu. Yakaja akasema na uhakika kabisa huyu ni Zuchu. Kwa sababu kwamba bado hamjasema na mtasema. Kwa sababu kwamba hii jamani mbona kama jamani kama kusinge kuaga na makeup wala filter sijui ingelikuwaje. Kwa sababu kwamba Zuchu naye jamani ana sura ngumu. Mwingine pia akaja akasema kweli ni mzuri, fake fake haipo kwake. Fake fake haipo kwake. Anasema kwamba mpaka aweke tano jamani. Kwamba mpaka aweke ukweli ni mzuri, fake fake haipo kwake. Anasema kwamba au mpaka aweke makalio jamani. Okay, sawa. Yakaja akasema pia kwamba Mzanzibari wetu tunampenda kwelikweli, mzuri bwana, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba na tunampenda kwelikweli, she is so beautiful. Lakini pia ni hard working queen. Mtazidi kuongea mpaka mtaongea tena. Yakaja akasema we sio yeye mnamsingizia bwana. Yakaja akasema kwamba huyu ni mzuri ila sio mrembo. Yakaja akasema hana uzuri wowote wala urembo wowote, vyote hana. Yakaja akasema pia kwamba kisura cha kitoto. Unaona bwana kwamba Zuchu ana kisura cha kitoto. Kuna wengine ambao wanamuona Zuchu ni mzuri, lakini kuna wengine ambao wanamuona Zuchu ni mbaya, so watu ni kama wamegawanyika fulani hivi.